Taarifa kutoka mkoani Shinyanga, kaskazini magharibi mwa Tanzania, zinaarifu kuwa takriban watu 22 wamefunikwa katika kifusi cha machimbo ya dhahabu ya Nyandolwa, ambapo kwa sasa jitihada za uokoaji zinaendelea. Hii ni TriGen Media. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amekaririwa na vyombo vya habari mjini Shinyanga akieleza kuwa tukio hilo limetokea wakati mafundi wa mgodi huo walipokuwa wakifanya ukarabati. Hata hivyo, taarifa zaidi zinaeleza kuwa watu watatu wameokolewa hadi sasa. Walikumbwa na mkasa huo walipokuwa wakiufanyia ukarabati majira ya saa 4 asubuhi. Hata hivyo, kwa sasa kinachoendelea kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita ni kwamba wanatengeneza njia bora zaidi na salama ya uokoaji ili kuwafikia watu ambao bado wamefunikwa chini ya mgodi huo hadi sasa. Changamoto iliyopo ni kwamba eneo lina mawe sana, sio eneo ambalo ni teketeke. Ni tofauti na maeneo ya uchimbaji ambayo ni teketeke, amebainisha mkuu wa mkoa Mboni. Kutokana na tukio hilo, ameagiza ukarabati wa mashimo ya machimbo mengine ya madini kufanyika kabla ya kuanza kazi ili kuepuka mikasa kama hii. Tukio hilo la Agosti 12 majira ya saa 4 asubuhi lilitokea ambapo watu waliokumbwa na mkasa huo walikuwa wakiendelea na shughuli zao za ukarabati wa mashimo ya dhahabu. Kwa upande wao, wamiliki wa mgodi huo kupitia chifu inspekta wa kikundi cha wachapakazi Gold Mine Fikiri Mnwagi aliwaambia waandishi wa habari kwamba maduara hayo matatu yalikuwa katika ukarabati, hali iliyosababisha ardhi ya eneo hilo kutitia na kufunika watu wapatao 25 ambao ni wafanyakazi na mafundi wa mgodi huo. Amesema hata hivyo, baada ya kufunikwa walifanya mawasiliano na baadhi ya hao waliofunikwa, ambapo shughuli ya uokoaji imeonyesha ushirikiano mkubwa kati ya migodi jirani ambao walifika na vifaa vya uokoaji mara tu baada ya kuarifiwa kwamba wenzao walikuwa wamefunikwa chini ya mgodi huo wa Nyandolwa. TriGen Media itaendelea kukuletea taarifa zinazoendelea kutokana na shughuli za uokoaji katika mgodi wa Nyandolwa. Hii ni TriGen Media.